Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Itambue Sheria TV, karibu tena katika wasaa mwingine. Uko nami Pastori Anton Obiero. Kwa siku ya leo, mada mezani tunaenda kutazamia juu haki za binadamu. Tutajikita hasa katika haki ya usawa mbele ya sheria. Wamombo wanasema equality before the law. Tuko na mgeni hapa anaenda kutuelezea hasa kiundani juu ya haki ya usawa mbele ya sheria. Karibu, jitambulishe mwenyewe ndugu wangu.
Asante.
Naam.
Naam, kwa majina anaitwa Lameck Chono na nimemtembelea ndugu yangu kuweza kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya kisheria ambapo tutakuja kuelimisha jamii au taifa kwa ujumla.
Asante ndugu Chono. Jamii yetu kwa ujumla imekuwa ikisikia haki ya usawa mbele ya sheria, lakini walikuwa hawaelewi maana ya haki hii ni nini. Labda unaweza kuelimisha kisheria imekaaje?
Na asante kwa swali lako. Ni kwamba usawa mbele ya sheria ni miongoni mwa haki za binadamu ambayo inapatikana katika ibara ya 13 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaelezea kwamba kila mtu ni sawa mbele ya sheria pasipo ubaguzi wa aina yoyote kwa kuangalia rangi, jinsia pamoja na hali za kiuchumi au kijamii, ambapo katika kutoa haki hii huwezi ukaangalia kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume au ni maskini au tajiri.
Naam. Sasa umesema hii haki haibagui. Sasa kama haibagui, vipi kwa wale ndugu zetu wanaojichukulia sheria mkononi? Hasa tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali, mtu amekosana na mwenzake, kamchoma kisu, kamkata panga, mtu ameiba, wanampiga mawe. Hasa kama wote tuko sawa mbele ya sheria, vipi hawa wako sahihi kuichukulia sheria mkononi?
Ya, asante. Ni kwamba mtu ambaye anajichukulia sheria mkononi naye ni mtu ambaye anaweza akachukuliwa sheria na mamlaka ambazo zinahusiana na utoaji wa adhabu, kwamba huwezi kuweza kujichukulia sheria mkononi ikiwa zipo mamlaka ambazo zinahusiana na kuweza kutoa hukumu au adhabu kwa mtu ambaye kafanya kosa. Hivyo kwa mtu ambaye anachukua au anajichukulia sheria mkononi, moja kwa moja naye ni mkosaji.
Asante. Sasa labda ni mamlaka ipi ambayo pale inapotokea kwamba mtu haki yake imevunjwa ama haki yake ime be violated, ni afate hatua gani ili haki yake iweze kupatikana, ama ni chombo gani ambacho sasa kina wajibu wa kumsaidia mtu ambaye haki yake imevunjwa?
Asante. Kwamba kuna mamlaka ambazo zinahusiana na kuweza kudili na masuala kama haya kwamba mtu avunja haki ya mtu mwingine. Kuna mahakama ni miongoni mwa mamlaka ambayo inahusiana na kutoa adhabu kwa mtu ambaye atakuwa amevunja haki hiyo, lakini mahakama inasaidiana na polisi kama taasisi nyingine kwa kuweza kushirikiana katika kuhakikisha nanili haki hii inapatikana.
Asante. Sasa labda umesema polisi na mahakama vinashirikiana kuhakikisha haki ya mtu inalindwa. Sasa vipi kwa upande wa serikali, yenyewe ina wajibu gani katika kuhakikisha misingi bora na haki za binadamu zinatekelezwa katika ustahiki unaostahiki?
Asante. Kwamba serikali ina wajibu kupitia mamlaka ambazo zipo kama mahakama kuweza kuimarisha kwamba kila mtu anaweza kupata haki yake. Mahakama ipo kwa ajili ya kutetea kwamba kila mtu aweze kupata stahiki yake au haki yake. Hivyo mtu unapofika mahakamani ni kwamba hamna mtu ambaye haki yake inaweza ikavunjwa na mahakama isiweze kutekeleza hilo.
Asante. Sasa hii haki ya usawa mbele ya sheria kiujumla, vipi ina faida gani katika maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na katika kuleta haki ya kila mmoja katika jamii?
Asante. Hapa umezungumzia umuhimu kwamba kuna faida gani juu ya haki ya usawa mbele ya sheria.
Ndio, ndio.
Hapa kuna faida kama kwamba inasaidia au ni miongoni mwa haki za binadamu, inasaidia katika kulinda haki za binadamu kama ilivyozungumziwa kwenye ibara ya 13 kwamba nayo ni miongoni mwa haki za binadamu.
Ndio.
Lakini pia tutakuja kuzungumzia kwamba inazuia dhuluma na matumizi mabaya ya mamlaka.
Ndio.
Ambapo tutakuja kuangalia kuna mahakama ambazo zinahusisha kuweza kutatua maswala haya, kwamba inatafasiri sheria kwamba mtu endapo kafanya kosa fulani ni vyema anaweza kufanyaje kuweza kuadhibiwa na mamlaka hiyo. Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba inahakikisha haki katika vyombo vya kisheria. Ipo, tumesema kuna mahakama, lakini kwa kusaidizana na polisi kwamba inaweza ikasaidia kwamba inatafasiri sheria kwamba hamna mtu ambaye ataweza kujichukulia sheria ikiwa kuna mamlaka ambayo inahusiana na jambo hilo.
Asante. Kwa namna hiyo basi unasema kwamba haijalishi nani amekukosea, lakini sheria ni msumeno. Kwa hiyo inakata huku na huku, ni domo la kuwili, inakata kushoto na kulia. Kwa hiyo inapo mtu anapotokea kwamba umekosewa, afate tu taratibu na haki yake ataipata.
Da, kwa ushauri au katika kuishauri jamii na taifa letu ni kwamba mtu unapofanyiwa kosa, unapotendewa kosa, ni vyema usijichukulie sheria mkononi. Fika katika mamlaka husika ambazo zinahusiana na kuweza kutatua changamoto hizo, au mfikishe mtu ambaye ameweza kufanya kosa hilo katika mahakama ili uweze kufata hatua zingine na kuweza kupata haki yako.
Asante sana Bwana Chono.
Asante, nashukuru pia.
Ndugu mtazamaji, naamini umejifunza vyema sana. Tulikuwa kwa siku ya leo na Bwana Chono, ametufundisha juu ya haki ya usawa mbele ya sheria. Kwa namna hiyo basi tunakushauri tunapoendelea kujifunza kwa pamoja, inapotokea mtu amekukosea, usichukulie sheria mkononi, kwani ni hatari kwa afya yako na afya ya sheria kwa ujumla. Kwa kuendelea kujifunza na kupata midahalo mbalimbali ya kisheria, usahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Ulikuwa nami Pastori Anton Obiero. Tukutane tena katika wasaa mwingine. Asante.